Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu kunako Data Sports, hakika no bla bla. Njoo tuzungumze hapa, lugha moja tunayo ni football. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa nzuri na njema kwelikweli juu ya Ateba, miongoni mwa wachezaji ambao waliimbwa kwelikweli kabla hawajatua kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi pamoja naye Yusuf Katalambula tunayo mengi ambayo tumekuandalia juu ya taarifa hiyo ya Ateba, lakini kabla tujazungumza chochote, wacha tukupe taarifa njema kutoka Tan Nice. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayouza na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama nafuu mno. Ofisi zinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani uchague bidhaa bora kwa ajili ya kwenda kufurahisha wateja wako na mambo yawe mukide kweli kweli. Karibu tuzungumze lugha moja tunayo ni football. Mimi pamoja naye Yusufu Katalambula. Mambo vipi bro?
Fresh.
Habari za muda huu?
Namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Watoto wa jambo?
Salama kabisa.
Shemeji uko vizuri?
Yupo poa kabisa.
Mambo yako poa eh?
Yupo bien.
Mukide kweli kweli.
Yes.
Ndio bwana Yusuf Katalambula, mechi moja tu ya Ateba imekwenda kubadilisha kila kitu.
Yes.
Umeelewa vizuri, thamani yake kwenye soko la dunia limekwenda kupanda.
Yeah. Sahihi.
Tuanzie hapo kutazama thamani yake kabla ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwaje, na sasa kwenye uko duniani mambo yake yamekaaje kwenye transfer market.
Yes. Transfer market. Yes. Leonel Christian Ateba Mbida, mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club ambaye tangu awasili Simba bado hajacheza mchezo wote uliokuwa rasmi, lakini amecheza mechi moja ya kirafiki na kwenye mchezo huo ilimchukua dakika 25 tu kuweza kufunga goli lake kwa maana dhidi ya Al Hilal.
Mbinda ndio. Yes, ndio.
Kwenye soko la kidunia wengi Tanzania mchezaji akisajiliwa huwa tunatumia pesa ya Marekani kwa maana dola, utasikia dola 200,000, dola 300,000 na kadhalika, lakini kwenye transfer market wao wanatumia euro kwa maana pesa ambayo inatumika Europe, kwa maana Ulaya.
Yeah. Yes. Okay.
Na ukiangalia thamani ya euro moja ni sawa na shilingi 3,003.9 kwa hivi sasa ambapo tunazungumza.
Yeah.
Na ukiangalia Leonel Christian Ateba wakati anatoka katika klabu ya Usma ama USM Alger nchini Algeria kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, thamani yake ilikuwa ni euro 200,000 kwa mujibu wa transfer market.
Yes. Yeah.
Na euro 200,000 ukileta katika pesa ya Tanzania unapata shilingi 600,777,425.4.
Yes.
Hiyo ndo thamani ya Leonel Christian Ateba kwa mujibu wa transfer market wakati upo Usma ama USM Alger kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ateba, okay. Yeah. Ndio.
Tangu aje Simba imekuwa ni kawaida transfer market, kwa maana wao wana deal zaidi na zile transfer ambazo mtu anatoka timu moja kwenda timu nyingine, na ukishatoka timu moja kwenda timu nyingine lazima kuna baadhi ya vitu huwa vibadilike, kwa maana wana update taarifa zao.
Yes. Yes.
Wana update vipi? Leonel Christian Ateba akisajiliwa kwenda katika klabu ya Simba Sports Club, waandishi wengi ama watu wengi huwa wanasema kwamba Tanzania kumekuwa na siri, mchezaji akisajiliwa huwezi kujua sijui shilingi ngapi na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Siri huwa kweli inafanyika, lakini ukitaka kujua unajua, na ukitaka kupata data pia unazipata, kwa sababu Ateba kutoka Simba kuja kutoka USM Alger kuja Simba, huenda Simba wao hawajaweka wazi wamemsajili kwa shilingi ngapi, lakini unaweza kufanya mawasiliano na Usma wakakwambia, au pia unaweza ukapata taarifa kutoka FIFA, kwa sababu mchezaji yote anayesajiliwa lazima taarifa zake ziende, iwe CAF au FIFA.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa wao transfer market huwa wanafanya hivyo, kwa maana wanafanya mawasiliano kutoka FIFA, CAF na kadhalika.
Yes.
Baada ya wao kufanya mawasiliano, wakaona thamani ya Christian Leonel Ateba imeongezeka kutoka kwenye euro 200,000 mpaka kufika thamani ya euro 350,000.
Yes.
Na ukibadilisha sasa kutoka kwenye euro kuja kwa Tanzania shilling unapata shilingi
Yeah. Yes.
1,051,360,494.5. Hiyo ndo thamani ya Leonel Christian Ateba kwa hivi sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa hiyo wameiupdate Juni tarehe 26 Juni mwaka 2024.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba
Ndio.
Thamani ya Leonel Christian Ateba imeongezeka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ili uweze kumpata Leonel Christian Ateba lazima uje na kiasi hicho cha pesa, kwa maana euro 350,000. Pengine labda unaweza ukajiuliza, je, ikitokea Leonel Christian Ateba amepata timu na anahitaji kuondoka, ni vipi ambavyo yeye anaweza akavunja mkataba? Hapo sasa ndo unaingia katika mkataba ambao mara nyingi sana unakuwa ni siri ambao wao wanaikiana.
Okay.
Pengine labda itokee shida yoyote kama ilivyomtokea Faisal Salum ama ilivyomtokea Patrick Israel Mwenda, ndo unaweza ukajua kwamba ili aondoke, ili avunje mkataba inabidi atoe kiasi gani.
Yes.
Lakini kwa sokoni ukitaka kumsajili mchezaji huyu basi unakuja na euro 350,000. Hivi ndivyo ambavyo imetokea kwa Leonel Christian Ateba na thamani yake imepanda kutoka euro 200,000 hivi sasa ni euro 350,000.
Ndio, mambo yako mengi kweli kweli ya kuyatazama juu ya kiwango chake Ateba, lakini tumeanza tu kukupa thamani yake ambayo kwa sasa imepanda kwa kasi mno. Ikumbukwe kabla hajatua kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Yusufu mwana wa Katala Mbula alituambia vizuri vizuri kweli kweli juu ya thamani yake ilikuwa ni euro 200,000 sawa sawa na shilingi milioni 600 na pointi pointi huko kwa pesa ya Kitanzania. Lakini kwa sasa bwana, baada ya kutua na kucheza mechi moja tu, thamani ikapanda kweli kweli mpaka euro 350 sawa sawa na shilingi bilioni 1 na ushee kwa pesa za Kitanzania. Mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli, na hapa Simba inapata kujionesha kwa namna gani imekuwa timu kubwa kweli kweli barani Afrika, na misuri ya fedha inaendelea kututumuka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuje kwenye mada yetu ya msingi sasa, kutazama kile ambacho watu walikuwa wanakisubiri kukiona ndani ya pitch.
Yes.
Tupate kumsikia kwanza semaji la Kafu Ahmed Ali, yeye alizungumza nini juu ya matarajio yao kama timu juu ya Ateba, alafu na sisi tutakuja kutamatisha hapa kwa kile ambacho tunakiona uwanjani.
Kwanza kumbuka, anavyozidi kuzoea Ateba atafanya bara kubwa. Wana Simba, tunaweza kuanza kufurahia sasa kiatu cha dhahabu cha Leonel Christian Ateba.
Unasema?
Tunaweza kuanza kufurahia hivi sasa golden boot ya Ateba, sio tu kwenye ligi ya ndani, hata kwenye michuano ya kimataifa.
Kaka.
Ateba huyo kaka,
Huyu Ateba unamuona leo kaka.
unaonaje kiwango chake kaka?
Mimi nimeridhika.
Jua limepatwa.
Bas, mmekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Ndio, huyo ni msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akizungumza kwa madaha kweli kweli juu ya kile ambacho anakiona kwa nyota mpya wa klabu hiyo Leonel Ateba kuwa huenda akawa mfungaji bora. Makusudi tumekuwekea hapo na picha ya Stephane Aziz Ki, kwa maana yeye Stephane Aziz Ki ndiye aliyekuwa mfungaji bora msimu kabla ya msimu huu.
Yes.
Haya ambayo yanazungumzwa sasa na afisa habari ni kwa ajili ya kumpamba Ateba, ama wewe nini ambacho nakiona mtazamo wako kulingana na mchezaji mwenyewe, style of football yake ambayo anacheza akiwa uwanjani na namna ambavyo ataungana na nyota wa Simba kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza hiki alichokisema msemaji.
Afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano, hawa ni watu ambao mara nyingi sana hawawezi wakaongea negative ya ambayo inahusu mchezaji wao ama kiongozi au mtu yote ambaye anahusika na wao.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima atakaa upande ambao yupo yeye, kwa maana kama hapo Ateba lazima atakaa upande wa Ateba.
Yes.
Lakini tukija kiuhalisia kile ambacho amekizungumza na kuaje, yeye ni striker na mara nyingi sana mfungaji bora anakuaga striker.
Yeah.
Huwa inatokea kuwa kiungo. Sidhani kama kuna ligi ambayo beki amewahi kuwa mfungaji bora, lakini kwa kuwa striker basi anayo hiyo nafasi ya yeye kuwa mfungaji bora. Kivipi? Ni yeye kuweza kufunga goli, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anakaa karibu sana na goli.
Yes.
Ukiangalia mchezaji ambaye amecheza dakika 25 amefunga goli dhidi ya Al Hilal, unaona kabisa ni ishara nzuri sana kwa timu. Na ukiangalia Leonel Ateba sio mgeni kuwa mfungaji bora, kwa sababu katika ligi ya Kameruni amewahi kuwa mfungaji bora akifunga magoli 25.
Very sure. Yeah.
Na ukija katika klabu ya Simba nafasi zinatengenezwa, lakini shida ilikuwa nafasi hizo kuziconvert kuwa goli. Na tumeona mara kadhaa kocha Fadlu Davids amezungumza mara nyingi kwamba safu yake ya ushambuliaji inamsumbua. Na tangu aje Leonel Ateba, interview yake ya kwanza amesema anaamini tayari amepata mtu sahihi ambaye anaweza Akafanya kile ambacho yeye alikuwa anaona kifanyiki. Kwa hiyo ukiangalia Ateba, uwezo wa yeye kuwa mfungaji bora inawezekana kutokana na yeye juhudi zake, na tuone ana hiyo consistency ya kuweza kufunga magoli.
Yeah. Yes.
Lakini mengine ambayo amezungumza Ahmed Ally yanabaki kuwa ni mtazamo wake na kila mtu ana mtazamo wake.
Yeah.
Lakini kwangu mimi nikimwangalia kwa staili ambayo anacheza, kwa aina ya viungo ambao wapo Simba, lakini pia nikiangalia timu pinzani, uwezekano yeye pia kuwa mfungaji bora inawezekana kama ataendelea kuwa na hiyo consistency. Lakini kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu ashindwe kuwa mfungaji bora, hapo unaweza kuzungumzia injury, unaweza kuzungumza mambo ya nje ya uwanja, anaweza akamfanya pia labda acheze mechi chache, au unaweza akamfanyia pia kiwango chake kiwe kipande na kushuka. Hayo yote pia tunatarajia yatokee ama yasitokee, mengine tusubiri muda uamue, lakini kila kitu kinawezekana.
Bana, wakati Yusuf Katalambula anatuambia kila kitu kinawezekana kwa Ateba kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu, na mimi wacha nikwambie inawezekana pia na wewe ukachagua nyumba bora. Nyumba bora inachaguliwa vipi? Wakati unaenzeka paa lako lile linafanya nyumba yako kuwa bora. Ukikosea kuenzeka nyumba yako, tafsiri yake inaweza ikavuja. Na mwisho wa siku ukapoteza hata ubora wa nyumba kama ulifanya finishing nzuri ya rangi, nyumba ikiwa inavuja, tofali pembeni pia zinaweza zikaharibika, rangi yako ikawa mpeche mpeche, shughuli ikawa ovyo. Sasa ili uchague kitu kilichokuwa bora kama Simba alivyomchagua Ateba, basi na wewe chagua kampuni bora ya kukuuzia bati bora kwa ajili ya uimara wa nyumba yako. Na hapa tunazungumzia Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure. Hii ni popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Nunua bati leo Dar es Salaam, alafu waambie wapi unataka ifike, Kahama, Tunduma, Morogoro, Mji Kasoro Bahari, kwa kina mjomba Mkude, ama unataka zifike wapi? Basi fanya mawasiliano ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa Bwana Yusuf mwana wa Katarambula, fahali kweli kweli ya watu wa Tabora. Nyuma yuko Brani James, mtoto mdogo akili mingi kutokea Mwanza, Ngosha huyo. Kwa heri.